Ni wasaa mwingine tena, mpenzi wa simulizi za sauti, tunakutana katika ulingo wa simulizi kuendelea na riwaya yetu pendwa ya Taji la Mateso iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758674313. Mimi msimuliaji wako Rahma binti Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa namba 0743 217 523. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Karibuni. Isaac bado yupo mikononi mwa mzee wa kazi Zidukatili, mwanaume pekee alotokea kumpenda Mary. Anajitolea kumsaidia pasina kujua baba yake ni hatari kwa kiasi gani. Naye kwa bahati mbaya anagundulika na mzee anatoa hukumu wote wauawe. Je, unajua nini kiliendelea? Endelea kuwa pamoja na msimuliaji wako Binti Rahma akutanabaishe. Na hii ni sehemu ya 4. Bado Mary hakuamini kile kinachoenda kutokea. Yaani baba yake mzazi anataka kumuua. Roho ilimuuma sana, ila hapakuwa na jinsi. Akakumbuka enzi hizo wakiwa watoto wakicheza cha kimama. Isaac, hivi tukikuwa kubwa utanioa kweli? Ya, nitakuoa Mary, kweli nakupenda. Akaachia tabasamu. Pembeni yao alilala Agnesi, eti ndo mtoto wao. Mary akaachia tabasamu tena, macho yake yakimwangalia Isaac alolala pembeni yake pasina ufahamu, akiwa kama mfu alosubiria haki yake ya kuzikwa. Mwili wake ulikatwakatwa kwa kipigo. Alitia huruma. As long as I will still be alive, I must help you, Isaac. I won't let you be in trouble unless we are together. Kama nitakuwa hai, lazima nitakusaidia Isaac. Sitokubali nikuache uangamie. Tutaangamia wote. Mary akajiwazia. Wakati huo baba yake na mwanaume Zidu walikuwa sebuleni wakinywa bia na kuzidi kujipongeza kwa kazi nzuri walioifanya. Na wazo bosi. Wazo gani? Mzee Alexi akaongea kilevi. Kwa nini usimwache hai mtoto wako? Kumbuka ile ni damu yako. Hapana, mi sina damu chafu namna ile, sina kabisa. Lazima afe. Basi haya, sasa tushamtesa vya kutosha. Nahitaji nikashuhudie maiti zao zikiliwa na mamba wako. Zidu hakuwa mbishi. Taratibu akaamka huku wakipepesuka, wakaelekea varanda ya vyumba vya chumbani. Wakaingia katika chumba kile. Kwa mshangao, chumba kilikuwa kitupu. Wameenda wapi? Wote wakajiuliza pasina kupata majibu. Waliwaacha wakiwa hoi. Je, wamepoteaje? Wakaanza kusachi mpaka katika vyumba vingine, ila si Isaac wala Mary alionekana. Wote walichanganyikiwa. Pombe ikawatoka, kimuyemuye kikatawala baina yao. Kamera, washa kamera! Ni kama mzee Alexi alimshtua Zidu.
Mwanaume wa kazi akaendea kamera na kuiwasha. Wote wakawa wakiangalia kwa makini. Watoto wakiwa wamelala, ghafla mlango ukafunguliwa na mtu mrefu aliovaa kininja akaonekana akiingia. Akaichekea kamera na kuinyoshea dole gumba. Ni wazi mtu yule alijua juu ya kuwepo kwa kamera zile. Akainyanyua mili ile, akaipachia begani na kutoka nayo. Ni nani ninja huyo? Oh, no. Kijo, sitokuacha mzima. Manina. Zidu alijikuta akiropoka tusi la nguoni likimtoka. Ni nani huyo Kijo? Mzee Alexi akauliza kwa ukali, ila Zidu hakuhangaika kujibu. Naam, alishachafukwa. Naye akaliendea kabati lake, akavaa kininja na kuingia ndani ya gari yake akatoka. Naye mzee Alexi akiwa katika hali ya sintofahamu akaingia ndani ya gari yake na kuondoka. Wote sasa furaha ziliwatoka. Kijo XX. Ndugu msikilizaji, tunaingia katika sura ya pili. Turudi nyuma miaka kadhaa, kambi ya jeshi Isoga. Ni baada ya miaka miwili kama sheria ya jeshi ya nchi ile ya Kinte isemavyo. Hatimaye shamra shamra zilishamili, ila zikiwa zimebaki siku mbili kufanyika kwa mahafali sambamba na kugawiwa vyeti kambini pale, pakatokea jambo lililostaajabisha kila mwanajeshi aliyokuwepo katika kambi ile. Ni kubakwa kwa kamanda wa kike Jessica na watu wasiojulikana. Vijana hao waliombaka wawili walivaa kininja kuficha nyuso zao, ila wengi wanajeshi waliofuzu walifurahia jambo hilo. Kamanda yule alikuwa katili asiye hata na huruma. Kubakwa kwake kukaongeza chuki kwa wanafunzi. Siku mbili zikageuka mwaka. Lakini kwa kuwa masaa hayasimami, siku zile zikaisha na siku ya mahafali ikawadia. Mgeni rasmi alikuwa waziri wa ulinzi kipindi hicho alotambulika kama Johnson Chaka. Johnson Chaka, wengi mnazifahamu kashikashi zake katika riwaya ya Shujaa wa Kinte. Aligawa vyeti mpaka mwisho. Vijana wawili hawakupewa vyeti kutokana na uvujaji wa nidhamu. Si wengine ni mzee wa kazi Zidu Katili na Kijo. Hawa ndio walisomekana walimbaka kamanda, wakanyang'anywa namba pamoja na gwanda, wakafukuzwa rasmi kambini. Majuto ni mjukuu. Waliingia katika gari ya jeshi kutolewa kambini pale. Kamanda Joyce alikuwa na uchungu, akukubaliana na hali ile. Adhabu ile aliona ndogo, kifo aliona ndo halali yao. Akaamua kuwafuatilia kwa siri sana Zidu na mwenzake Kijo. Baada ya kuwasili mjini, wote hawakuwa tayari kuelekea katika nyumba zao, wakachukua hoteli. Na baada ya kukabidhiwa vyumba, wakaelekea klabu kunywa kupunguza mawazo. Usiku sana ndipo walipotoka wakarudi zao katika vyumba walivyokodisha. Wa kwanza kuingia katika chumba chake Alikuwa Kijo. Alishitushwa na teke lililompeleka chini. Alikuwa kalewa, hivyo hata hakuwa makini. Kwa upande wa Zidu, alipofika chumbani kwake, akaitoa saa mkononi, akaiweka mezani, akaingiza mkono mfukoni, akajishangaa kujikuta na simu mbili, yake na ya rafiki yake Kijo. Akaachia tabasamu, akaiweka nayo mezani, akajitupa kitandani vile vile na maviatu. Ghafla simu ya Kijo ikaita, akaishika baada ya kuiweka silence tayari kumpelekea, bado alipepesuka. Alipofika mlangoni kwa Kijo, si ndo akasikia purukushani? Wasiwasi ukamvaa, akatoa kisu alichokinunua mchana, akajiweka tayari tayari kwa lolote. Umakini ukaongezeka, taratibu akaanza kufungua mlango. Hakuamini alichokiona. Ndo kwanza Kamanda Joyce alikuwa kaishika shingo ya jamaa yake tayari kuikunja. Zidu akakirusha kile kisu kilichokuwa mkononi mwake, kikaenda moja kwa moja kifuani na kuondoa uhai wa kamanda yule. Kijo hakuamini, alimkumbatia rafiki yake yule. Kwa furaha pombe ziliwaisha. Tumewasha moto, yapaswa tuondoke hapa haraka, jeshi zima litatusaka na sasa tutauawa. Kijo aliongea kwa wasiwasi huku akitetemeka. Mimi nilijua hili Kijo. Toka lini mwanajeshi akafukuzwa na kuachwa hai? Kwa sasa lazima tuondoke hapa nchini, si sehemu salama tena. Swadakta. Usiku ule ule wakaondoka kwenye ile hoteli na kutafuta hoteli nyingine. Wakalala kama mizoga. Walishtuka mida ya saa 4 wakiwa wamevaa masweta yenye kofia, wakaelekea stendi. Ila walishtuka juu ya ukaguzi mkali walokutana nao. Bakabaka zilitapakaa mtaani, wazo walokuwa nalo, wakaingia katika maduka ya nguo, wakanunua nikabu na tasbihi, wakafunika nyuso zao. Walionekana kama wadada au wamama wa Kiislamu. Wakapanda magari ya nje ya nchi mpaka nchini Tanzania, nchi iliyosifika kwa kuwa na amani. Kwa sasa hatuna kitu, tutapiga kazi gani? Tumefuzu jeshi, wametufukuza, mbinu zote za kijeshi tunazo, tuzitumie kupata mali, au unasemaje? Ukiwa na maana tuwe majambazi? Yes, of course. Kuanzia hapo Kijo na Zidu wakawa majambazi waliovaa kininja, wakatarajika, wakatajirika. Ila ile tamaa iliyomponza fisi ikaja kumponza na Zidu. Akatamani amiliki mali zote amilikizo Kijo zibaki chini yake. Wakapanga dili, wakagawana chao, ila akamuunguzia mwenzake polisi, na hatimaye Kijo akatiwa mbaroni. Mali zote za Kijo zikabaki chini ya Zidu kama alivyotaka. Kijo yule leo hii ndo aliyemwokoa mtoto Mary na Isaac, tena akaingia kwenye nyumba yake bila wasiwasi wowote, tena kwa kujiamini. Aliapa kumuua kifo kibaya sana, pasina kujua Kijo kajipangaje. Vita vitani, waume wakazi wakutana. Nani zaidi? Wakati akiwa ndani ya gari lake, Ghafla meseji ikaingia katika simu yake. Una sekunde 10 tu za kuishi. Tazama kulia kwake. Ile Zidu anageuza shingo kulia kwake. Akaliona bomu tena likihesabu 4, 5, 6, 7. Zidu akazidi changanyikiwa. Mchezo mchezoni. Zidu atakufa? Vipi watoto Isaac na Mary? Kijo kijana wa kazi kawapeleka wapi? Kupata jibu ya swali hili tukutane kwa mwendelezo ujao katika sehemu ya 5 ili tuweze kujua ni nini kilichoendelea kati ya watu hawa ambao wapo katika hatihati. Asante na karibuni sana.